Ezi eko chajaga. Wale walikuwa mambo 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 mambo. Waheshimiwa sana viongozi na waheshimiwa sana wananchi, mimi nataka nitoe tu matangazo na madokezo. Tangazo la kwanza, kuna mtu anaitwa Pole Pole, mmeshamwona? Hajafika hapa. Huyu Pole Pole ana timu yake, wanatembea na kamera na kompyuta, wanapiga picha wananchi, halafu wakimaliza kupiga picha wanasema eti siku ya kupiga kura usipompigia Mollel eti Magufuli atakuona. Wananchi, nataka niwatoe wasiwasi, ni kwamba huo ni uongo wa mchana. Hakuna cha Magufuli wala cha nani kwenye huu ni uchaguzi wa wanasiha kumchagua mbunge wao. Mollel aliteuliwa na kikao cha Magufuli yeye mwenyewe pamoja na timu yake, na sasa wanatumia propaganda ya kwamba eti kwa sababu ameteuliwa na Magufuli ndiye mbunge, eti tupende tusipende atatangazwa. Niwahakikishie hivi, kazi yenu kubwa mara hii wana wa Siha ni kupiga kura. Kazi ya pili mtakayofanya ni kuhakikisha kwamba mnafika kwenye vituo vya kupigia kura ili kulinda haki yenu. Tunataka tuionyeshe dunia yote ifahamu kama Tanzania hakuna demokrasia, tuonyeshe kwamba hii mauaji yatakayotokana na chaguzi ambazo sio za kidemokrasia. Tutalinda kura yetu kwa gharama yote mpaka tone letu la mwisho la damu. Kuna mchezo mchafu. Juzi tumemaliza uchaguzi wa kata, watu walikuwa wanasindikiza majambazi kuingia vituoni kukata mapanga mawakala wetu. Mara hii hatutakubali. Mimi ukiniona unakufa mara moja, na wala sitaishi nikiumia kwa sababu umeniua. Nitakufa mara moja na sitasikia maumivu mara baada ya kufa. Ningekuwa nasikia maumivu ninapokuwa maiti, ningesema ningeendelea kuumia. Kweli au si kweli? Lakini nakufa mara moja na nitafufuka mara moja, Mungu akipenda. Niwahakikishie jeshi la polisi, tunaamini sana ya kwamba mara hii mtatenda haki, mtasimamia haki. Nyie ni watoto wetu, ni wajomba zetu, ni ndugu zetu, ni dada zetu, tunaishi nanyi. Mimi nyumbani kwetu kuna zaidi ya polisi watano. Niwahakikishie jambo moja, simamieni kwa uaminifu, tuacheni sisi na CCM kwenye masanduku ya kura. Hatuna jambo jingine zaidi ya hapo. Lakini kama mtaamua kuzua noma, na sisi mara hii tumejipanga vizuri. Naomba wananchi mjitokeze kwa wingi tarehe 17 mkapiga kura. Ukishamaliza kupiga kura, pigeni kambi mita 200 kwenye kituo, subirieni matokeo yenu ya mbunge wenu. Wangapi wamenielewa? Huku najua nazungumza kwa wanaume kama navyozungumza kanda ya ziwa, naamini mnanielewa. Huko kwetu huko biashara huwa inaishia pale pale, sijui mnanielewa? Biashara inaishia pale pale. Hatuhamasishi vurugu, isipokuwa tunahamasisha haki itendeke kama haki.